Kufuatia uvamizi wa Ukraine uliotekelezwa na Urusi, kitengo cha BBC Reality Check mwaka 2018 kiliangazia kule ambapo silaha za kinyuklia zipo na nani anayezimiliki. Huku mkusanyiko mkubwa wa silaha hizo za kinyuklia ukidaiwa kupungua kwa kiasi kikubwa sana tangu vita baridi. Kuna mamia vichwa vya kinyuklia ambavyo vinaweza kurushwa kwa ilani fupi kabisa. Na wataalamu wanasema kila taifa ambalo linamiliki silaha za kinyuklia lina mpango wa kuboresha zana zake za kivita. Mataifa mengi yamekuwa yakiweka maelezo mengi kuhusu zana zake za kinyuklia kuwa siri kubwa sana. Lakini inajulikana kwamba kuna mataifa 9 ambayo yanamiliki zaidi ya silaha 9,000 za kinyuklia ambazo zipo katika huduma za kijeshi. Silaha hizo huenda zimepelekwa maeneo tofauti ikiwemo ardhini, baharini na nyingi zikiwekwa katika kambi za kijeshi ama katika hifadhi tu. Takriban silaha 1800 zimewekwa katika hali ya tahadhari na huenda zikafyatuliwa bila onyo lolote lile. Marekani na Urusi ndizo zinamiliki idadi kubwa sana ya silaha za kinyuklia duniani. Tangu mwaka 1970, nchi takriban 191 ikiwemo Marekani, China, Urusi, Uingereza na Ufaransa zilisaini makubaliano kuhusu masuala ya kudhibiti silaha za nyuklia. India, Israel na Pakistan hazijatia saini makubaliano hayo, na Korea Kaskazini ilijiondoa mwaka 2003. NPT inayatambua mataifa matano yenye silaha za nyuklia: Marekani, Urusi, Ufaransa, Uingereza na Uchina, ambayo yote yalifanya majaribio ya silaha za nyuklia kabla ya makubaliano hayo kuanza kutekelezwa. Chini ya mkataba ama makubaliano haya, nchi hizi hazipaswi kumiliki silaha hizo wakati wote. Mkataba huo unazuia mataifa yasiyotambuliwa na NPT kutengeneza silaha za nyuklia. Afrika Kusini na nchi za zamani za Umoja wa Kisoviet, Belarus, Kazakhstan na Ukraine zote zimeacha kumiliki silaha hizo. Marekani, Uingereza na Urusi zote zimekuwa zikipunguza uwezo wake wa kumiliki vichwa vya kivita vya silaha hizo. Israel na Ufaransa zinasemekana kubaki na msimamo ule ule, huku China, Pakistan na India na Korea Kaskazini zinaaminika kuzalisha zaidi silaha hizo, kwa mujibu wa shirikisho la wanasayansi wa Marekani. Lakini kwa uchache sana, wataalamu wanasema kila nchi yenye silaha za nyuklia ina mipango ya kuboresha hifadhi yake ya nyuklia. Kuziboresha silaha hizo ni kinyume na misingi ya mkataba huu wa kudhibiti kuenea kwa nyuklia, anasema Shannon Kyle, mkuu wa mradi wa nyuklia wa SIPRI. Uingereza inapanga kuibadili manuari yake ya nyuklia Vanguard, ambayo hubeba makombora yake ya nyuklia Trident. Marekani inaweza kutumia zaidi ya trilioni 1 hadi kufikia mwaka 2040 kuweza kuboresha uwezo wake wa nyuklia. Baadhi ya vichwa vya silaha hizo vinapatikana maeneo mengi ya Ulaya kama vile Ubelgiji, Ujerumani, Italia, Uholanzi na Uturuki, nchi ambazo zinahifadhi karibu vichwa 150 kati yao. Korea Kaskazini ilifanya jaribio lake la sita la nyuklia mwezi Septemba, na haijawa wazi kama mpango wa nyuklia wa Kim Jong-un una uwezo wa kuambatanisha vichwa hivyo na kombora la masafa marefu. Katika miezi ya hivi karibuni, Korea Kaskazini imeonyesha kuwa imezidi kuimarisha makombora yake ya kiwango cha juu. Television huko Korea Kusini ilionyesha picha ya jaribio la kombora la Korea Kaskazini mnamo Novemba mwaka 2017. Miezi michache baada ya kuingia madarakani, Rais wa Marekani Barack Obama aliwaambia maelfu ya umati wa watu mjini Prague kwamba chini ya utawala wake Marekani itatafuta amani na usalama wa dunia bila silaha za nyuklia.
Ilionekana kukaribia kufikia hatua ya dunia bila silaha za nyuklia. Kufuatia Julai mwaka 2017, zaidi ya nchi 100 ziliidhinisha mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kupiga marufuku kabisa silaha za nyuklia. Hadi sasa nchi kadhaa zimesaini makubaliano ya kisheria, yakiwa ni makubaliano ya kwanza ya aina yake kupiga marufuku wazi silaha za nyuklia. Hata hivyo, mataifa yenye silaha za nyuklia yalisusia mazungumzo hayo. Uingereza na Marekani zinasema kamwe hazina nia kujiunga na mkataba huo kwa sababu unadhoofisha NPT. Nchi washirika wa NATO pia zilishindwa kuyakubali makubaliano hayo mapya. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.